Bana, ni kama mmeshindwa kuzishikilia alama tatu na zikawaponyoka.
Ni kweli football wakati mwingine ina matokeo ya namna hiyo, lakini plani yetu, namna tulivyoingia kwenye huu mchezo, namna tulivyojiandaa ni kwamba tulikuwa tunaingia kuja kuchukua alama zote tatu. Wote Tanzania imeona, Afrika Mashariki imeshuhudia. Tulivyoingia tumeingia na nguvu kubwa, tukaenda kupata goli la kwanza. Kweli kabisa Simba tuliitoa kabisa kwenye game, na hii ilikuwa ni yetu, na nafikiri tunaweza tukawa tunajilaumu sana sisi wenyewe kushindwa kuondoka na hizi alama tatu. Hii ni mechi ambayo sisi tulikuwa tunatakiwa tuondoke na alama tatu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, football ina matokeo ya aina hiyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga kwa ajili ya michezo inayofuata.
Wazee, mmesema nyie wazee wa kupiga mizoga, ukitokea kwa Azam alipigwa na Yanga mkapiga, leo nini ngumu?
Ni kweli hilo tulilisema na ndicho ambacho tulikuwa tunaenda kukifanya. Ndicho ambacho tulikuwa tunaenda kukifanya. Lakini wakati mwingine sisi tunavyojiandaa na mpinzani wetu anajiandaa. You have to respect the opponent. Na yeye amejiandaa, amekuja, amereact. Kipindi cha pili lazima tuseme ukweli, sisi tulipata tu nafasi mbili ambazo tumeshindwa kuzitumia, lakini Simba walikuwa bora kwenye kipindi cha pili, walicheza vizuri, wana deserve kupata kongole kwa namna walivyocheza kipindi cha pili. Lakini si mechi tuli approach kama mechi ambayo tunakwenda kuchukua alama zote tatu. Yaani kama mtu angekuwa yuko nje anasikia historia na nini na nini ya Namungo na Simba, akija kiwanjani asingeweza kugundua kwa mara moja Namungo nani, Simba nani.
Mmeendeleza rekodi yenu ya kupata sare dhidi ya Simba, mjawahi kushinda hata mchezo mmoja, haiwaumizi?
Inatuumiza, na hicho ndo kitu ambacho sisi kinatupa maswali mengi sana. Sio Simba tu, ziko timu zingine. Kwa mfano hata Young Africa hatujawahi kuifunga. Kwa nini hatuwezi kuchukua alama tatu dhidi ya timu kama hizi? Imagine kwa mchezo kama wa leo, sisi tulikuwa tumeingia kabisa tunaondoka na alama zote tatu. Lakini ndio hivyo, wakati mwingine lazima tuheshimu matokeo yanayotokea. Wanasema maiti imemng'ang'ania muoshaji. Hatuna namna, tutajipanga kwa ajili ya michezo inayofuata.
Kocha kwenye press jana alisikika akisema kwamba watatumia template ile ile waliotumia Yanga kuja kuchukua pointi tatu. Je, umeiona template ambayo walitumia Yanga kucheza na Simba leo?
Imeonekana template aliyoisema Mwalimu Kitambi imeonekana. Mwalimu Dennis Kitambi alisema timu ya Simba kwenye michezo minne imeruhusu kufungwa magoli 9. Maana yake ukiingia kwenda kupambana nao una assurance ya kupata goli. Hicho ndicho kilichotokea, na sisi tumeingia, tumekwenda kwao, tumepata goli. Kuna nafasi zingine tulizozikosa, kwa mfano nafasi aliyoikosa Lusajo Leliant, bad luck inatokea kwenye football, lakini ni nafasi ambayo tulikuwa tunaenda kabisa kuandikisha goli la pili ambalo huenda lingekuwa ndio goli la ushindi.
Umesema Simba maiti hapa. Maiti Simba unamaanisha?
Kiswahili kidogo ni kipana, kwa hivyo kuna tafasiri sisisi na tafasiri zile wanazosema za kiisimu. Hii ni lugha ya kimichezo, kwa hiyo haina tafasiri ya kiisimu, yani usipeleke kwenye sayansi ya lugha.